Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV, hii ni breaking news kutokea Mbughi TV na msomaji wako ni mimi Francis John. Habari kuu kwa siku ya leo ni kuhusiana na waandishi wa habari kutokea huko nchini Gaza ambapo wameendelea kuituhumu pamoja na kulituhumu jeshi la Israel pamoja na kulaani vikali vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa, na waandishi wengi wa habari huko Gaza wakiwa wanafanya kazi ndani ya mahema yaliyo karibu na hospitali ili kupata umeme na kutumia mitandao. Kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba nchini Gaza umeme umekatwa nchi nzima na waandishi wa habari wanajaribu kutumia majenereta ambayo yapo karibu na hospitali ambayo mpaka sasa yanaendelea kufanya kazi, yanaweza kuwasaidia kupata huduma hiyo muhimu ya umeme kwa ajili ya kuendelea kuhabarisha ulimwengu kuhusiana na vita vinavyoendelea huko Gaza. Imeripotiwa kwamba umeme umekatwa Gaza nzima, lakini kama nilivyosema hapo awali, baadhi ya majenereta ya hospitali bado yanaendelea kufanya kazi. Lakini jambo ambalo linazidi kushangaza zaidi ni kwamba kufanya kazi kwa majenereta hayo ambayo yapo karibu na hospitali haijawapa usalama wao, kwa kuwa jeshi la Israeli bado limeendelea kushambulia maeneo ambayo yapo karibu na hospitali na wakati mwingine imeendelea kushambulia hospitali za Gaza. Lakini kufanya kazi hospitalini hakujawapa usalama na mashambulizi ya Israeli yameendelea kuwaua waandishi wa habari. Na inaripotiwa kwamba mpaka sasa takribani wanahabari 197 au waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari wameuawa tangu kuanza kwa mzozo huo wa Gaza na Israel, ambapo imeripotiwa kutoka kamati ya kulinda waandishi wa habari takwimu kuanzia Oktoba 2023 hadi Agosti 2025, kumaanisha kwamba kuanzia mzozo huo unaanza Oktoba 2023 mpaka sasa Agosti 2025, takriban wanahabari pamoja na wafanyakazi wa vyombo vya habari 197 wamepoteza maisha. Mwandishi wa jarida la Kijerumani la Der Spiegel anayefahamika kwa jina la Gada Al-Kurd amenukuliwa akisema kwamba kila mwandishi wa habari duniani ana wajibu wa kuripoti habari na ana haki ya kupata ulinzi wa kimataifa. Kwa bahati mbaya, jeshi la Israeli halitendei haki waandishi wa habari kwa njia hiyo, hasa kwa waandishi wa Kipalestina. Lakini huyu ni mwandishi wa kujitegemea anayejulikana kama Ahmed Jalali ambaye anasema ya kwamba ninazungumza na dunia kuhusu njaa na uchovu wa watu, na wakati mwingine nahisi hamu ya kuzungumza kuhusu mimi mwenyewe. Mimi pia nina njaa. Huyo ni mwandishi wa habari wa kujitegemea kutokea upo Gaza anayefahamika kwa jina la Ahmed Jalali. Lakini huyu ni Abdullah Mikdad ambaye ni mwandishi wa televisheni ya Al Arabi TV ya Qatar, ambapo anasema kwa miezi 20 nimekuwa nikijiambia vita vitamalizika hivi karibuni, lakini havimaliziki. Miili yetu imechoka, vifaa vyetu vimechakaa, lakini tunaendelea na kazi ya kuripoti. Lakini jeshi la Israeli lenyewe mara kwa mara limekuwa likikataa kwamba majeshi yake hajawahi kunuia au kutarajia kuwalenga waandishi wa habari. Kwa hiyo imeendelea kukanusha vikali kwamba haijawahi kuwalenga waandishi wa habari ambao wanaripoti taarifa hizo kutokea ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa Israeli kujizuia kuuteka na kudhibiti mji wa Gaza huku kukiwa na hofu ya kutokea janga la kiutu. Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana, Guterres amesema maelfu ya raia kutokea Gaza watalazimika kukimbia tena na kuzitumbukiza familia zao katika hatari kubwa tena ya janga hilo la kivita. Hatua hii inamaanisha kwamba Guterres bado anaendelea kuionya pamoja na kuiasa Israeli kujizuia na kuendelea na udhibiti wa Gaza, kwa sababu inavyokuwa inaendelea kutoa mashambulizi hayo ndipo maafa makubwa zaidi yanayozidi kutokea kwa raia pamoja na mali zao na watu ambao wanazidi kufanya kazi katika maeneo hayo ya ukanda wa Gaza, ikiwemo waandishi wa habari ambao mpaka sasa wanalalamikia vita hivyo kwamba vinazidi kutesa maisha yao pamoja na uhuru wao wa kufanya kazi katika ukanda huo wa Gaza, ambapo wanafanya kazi ya kuripoti matukio ya kivita ambayo yanatokea kila kukicha katika ukanda wa Gaza.
Habari nyingine ni kutokea nchini Ukraine ambapo rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi mjini Kiev yanaonyesha kuwa Rais Vladimir Putin ambaye ni rais wa Urusi anataka kuendeleza vita badala ya kuchukua hatua madhubuti kuelekea katika kupatikana amani. Akilihutubia bunge la taifa hilo kwa njia ya video jana usiku, Zelensky amesema licha ya madai ya kuwa tayari kwa mazungumzo, malengo ya Urusi kuhusu vita bado hayajabadilika. Hii ni kumaanisha kwamba mashambulizi ya Urusi ambayo yanaendelea huko mjini Kiev, ambapo Kiev ni mji wa Ukraine, yanaonyesha wazi kwamba Rais Putin anataka kuendeleza vita na hayupo tayari kwa ajili ya swala la amani. Na habari inayotufungia kwa siku ya leo ni kutokea nchini Iran ambapo waziri wa mambo ya nje wa Iran ndugu Abbas Araghchi kushirikiana na masuala ya mambo ya nje ya Iran amesema nchi yake ipo tayari kurejea kwenye mazungumzo ya haki yaliyotajwa kama mazungumzo ya haki ya nyuklia ikiwa nchi za magharibi zitaonyesha nia njema. Katika barua yake aliyomwandikia mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas, Araghchi amesisitiza utayari na nia thabiti ya Iran kuanza tena mazungumzo ya kidiplomasia ya haki na yenye uwiano kwa sharti kwamba pande nyingine zionyeshe umakini na nia njema ya kuepuka vitendo vinavyohatarisha uwezekano wa kufikia makubaliano hayo.